Sio rahisi, wapinzani walikuja kupata ushindi, lakini sisi tulijipanga zaidi, tumeweza kupata pointi tatu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Mechi tatu, mechi nne, goli nne naweza kusema. Na katika interview yako ambayo nilisikia unasema unakitamani kiatu cha mfungaji bora. How do you see the race kuelekea katika mchezo?
Kwa sifa mshambuliaji, kila mshambuliaji lazima ajiwekee malengo, na mimi nimejiwekea malengo hayo. Mungu akipenda nitafikisha hiyo ahadi niliyoiweka.
Je, unaona dalili ya kufikisha hiyo ahadi?
Ipo, kila kitu kinawezekana.
Kwa msimu huu wa 2022 2023, Matheo, mechi zenu nne, lakini kwa msimu huu ndo kwanza mnashinda mechi hii. Kama wachezaji kwenu nyie hii mnajisikiaje? Lakini pia mnaonaje msimu?
Tunajisikia furaha na vile vile msimu mgumu, mechi ngumu, kila mtu amepanga kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa kupambana kupata ushindi, iwe ugenini iwe nyumbani, unapambana. Ligi ngumu, ligi bado, chochote kinawezekana.
Kabla mchezo wachezaji mlikuwa wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huu ambao leo mmeibuka na ushindi?
Hamna chingine, ni hamasa kupata ushindi, tusipoteze mechi hii ikiwa tupo nyumbani, hatuna cha kupoteza zaidi ya ushindi.
Nini mnaahidi mashabiki wa KMC?
Wategemee mazuri, wategemee mazuri, tumejipanga hivyo, tutafurahisha watu, support, wasivunjike nguvu, tuko mbele yao.
Msimu huu ni tunaona resurrection ya Matheo Anthony yule ambaye alikuwa anatoka Zanzibar anakuja Dar es Salaam.
Hilo ni changamoto za kwenye maisha, changamoto kwenye maisha niliumba kidogo, lakini sasa hivi nimekaa sana, namshukuru Mungu na nafanya kile ambacho Mungu alichonijalia.